Ibwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ibwana, maoni ya watu bado yamezidi kuwa mengi sana hapa kuhusiana na kwenye hizi DMs ambazo zimeweza kupostiwa hapa za RUSHAYNA akichati na huyu rafiki yake ambaye amefichwa jina lake na alitumiwa picha ya AZIZ KI RUSHAYNA ambako huyu aliyemtumia akaja tu akasema bebi yake na nani huyu? RUSHAYNA akaja akacheka na kusema astaghfirullah. Aliyetuma akasema imagine huo mdomo. RUSHAYNA akaja akasema sitaki kusema sana, kuna mdomo wa Haji pia. Aliyetuma akacheka kweli kweli. RUSHAYNA akaja akasema alafu mlikuwa mnanilazimisha nirudi. Aliyetuma akacheka kweli kweli. Kwa hivyo hizi baada ya kuwa zimevuja hizi DM, RUSHAYNA akaonekana mnafiki. HAMISA MOBETTO bwana akaamua kumtia block kwa sababu yeye aliletewa umbea, lakini umbea ulikuwa ni wa shosti yake, na umbea ni kuhusiana na mpenzi wa shosti yake, kwa nini au support, unajua zile. Sasa hapa huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba mbona RUSHAYNA hajajibu vibaya kuhusu AZIZ KI, amepondea ex wake na ni kawaida kumwongelea vibaya ex wako. Mimi naona kama HAMISA MOBETTO amekurupuka. Huyu akasema pia kwamba mimi mtu akiniblock hata havinishtui, kwani huyo Hamisa hasemi watu bwana we. Anasema mimi kumpa binadamu nafasi ya Mwenyezi Mungu siwezi. Marafiki wanasemana sana tu. Mimi mwanzo nilikuwaga muoga, lakini sasa hivi nikija kuambiwa rafiki yako kasema hivi na nikiangalia ni kweli, nimemwambia kwamba nikiangalia ni kweli nimemwambia yeye naye kwamba nikiangalia ni kweli nimemwambia yeye naye na mnangaga na simuulizi na chekaga tu. Huyu alichokiandika hapa mwishoni. Yakasema pia kwamba RUSHAYNA ana makosa lakini huyu aliyekuja kumuuliza RUSHAYNA ndo ana makosa zaidi. Anasema kwamba hiyo aliyoifanya ni kufitinisha watu. Huyu akasema pia kwamba kwenye harusi alivyokuwa mbele mbele. Yakasema pia kwamba mbona huyo kaka ni very handsome, sijaona kasoro yoyote aliyokuwa nayo, wajinga ndo wanamsema vibaya. Yakasema pia kwamba huyo aliye share naye ni mnafiki tu. Yes ndo aliyeanzisha jamani, kumbe ulikuwa ni mtego. Yakasema pia kwamba anasemaje huyo? Huyo akasema kwamba mwanamke ambaye ataingia leba utazaa unadiriki kumcheka mtoto wa mwanamke mwenzie aliyebeba mimba miezi 9 na kwenda kuzaa kwa uchungu. Mungu akampa huyo mtoto na mama yako akakuzaa wewe. Nahisi Mungu akupe mtoto mwenye ulemavu tuone kama hana haki ya kupendwa kama wengine. Na amejiangalia domo lake kwanza, kisha na kuanza kujadili wengine. Mungu naye halali atampa tu mtoto kama Manara. Uone wakimsema hivi ule uchungu utakaoupata kama mama. Nimekuwa nikiwafundisha wanawake kila siku hamsikii. Jamani, nimewaambia ukitaka kuishi maisha stress free usiwe na BFF. Mnaelewa lakini kwamba mnaelewa lakini pia jitahidi sana kuwa na freezer moyoni, kwamba jitahidi sana kuwa na freezer moyoni la kugandisha maneno, usitoe nje. Ukitaka kujenga funga domo. Kufungua biashara funga domo. Umepata promotion funga domo. Unaenda kusoma nje funga domo. Umepata boyfriend funga domo. Unataka kununua gari funga domo. Kila kinachoanzia unataka vigandishe. Hudaiwi na mtu. Kwa nini uanike mambo yako kama una rafiki wa kawaida uwe na girls out, kwamba kama una rafiki wa kawaida uwe na girls out, nendeni kula nje, kutaneni. Mo, usimruhusu rafiki akakujua sana na udhaifu wako atageuza kuwa fimbo ya kukuchapia siku moja. Cha mwisho, epuka sana magrupu. Wewe kila grupu umo. Kama huwezi handle stress zako don't join. Join group lenye tija kwako. Mwisho kabisa kwa leo, Kila mwaka hebu chunguza contacts zako kwenye simu yako, utakuta kuna marafiki wanaotaka faida tu kwako. Wewe ukipata shida hawapo, delete wote. Haya bwana. Huyu akaja akasema yakaza pia kwamba ye mwenyewe kutwa nzima anatoka na wanaume huko hovyo, then anakuja kukosoa uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Mbona Aziz Ki ni mzuri tu? Au alinyimwa au alinyimwa penzi nini? Ndio maana anamuuma. Anasema kwamba ila Hamisa bwana ajitahidi kukaa vizuri na marafiki zake. Wengi wanaomzunguka Hamisa ni wanafiki mno, tena sana tu. Yakasema pia kwamba yani mtu anakosoa uumbaji wa Mwenyezi Mungu kweli, kaka wa watu hana shida na hao wadangaji, ndio maana wanamsema. Kwa sababu kwamba umeongea pointi sana baby. Hamisa ajue tu marafiki zake wanamuonea wivu wanafiki. Kwanza kwamba kwanza hawakuzani kwamba Hamisa angeolewa. Kwa sababu kwamba alafu kumbe ni yeye, alafu kumbe ni ya mwaka jana, bado hata hawajaoana. Sasa kilichofanya amblock mwenzie ni kitu gani? Si alikuwa anaulizwa anakana. Huyu akaja akasema pia kwamba hata mimi nashangaa jamani, meseji ni za muda sana. By the way, meseji ni za August, tarehe 3 August. Na hii ilikuwa ni saa 4 za asubuhi. Sijui saa 4 za asubuhi, sijui saa 4 za usiku. Unaona bwana. Kwa sababu kwamba hata mimi nashangaa jamani, meseji ni za muda sana kabla hata hawajaweka hadharani mahusiano yao. Kwa sababu kwamba Hamisa ndo kajua sasa kuhusu hili, ana haki ya kumblock. Nasema kwamba mnafiki yule na harusini akaenda kama mtu vile. Huyu akaja akasema pia kwamba muda tukio lilitokea alikuwa anaulizwa anakana, sio bebi wake. Ndo shida ya kufichana fichana kama vifurushi vya bangi wakati mna date.